Oh my, oh my.
Bwana kwa mara nyingine tena exclusive Insta Fresh ndani ya Bills Africa TV. Bwana, Insta huku panakuwa pamoto sana, panakuwa pamoto sana sasa hivi. Sasa bila kuongea sana tuende kwenye point. Bwana, issue moja ambayo tumeipata nyingine Instagram ni kuhusiana na mshikaji mmoja anaitwa Davil. Davil bwana, huyu jamaa alikuwa kwenye mahusiano na Amber Rutty, alikuwa ni mume wake kabisa, na wakapitia masekeseke kadhaa hapa, misa kupeleka na polisi na nini, kulingana na zile video zao chafu ambazo zilivuja. Lakini hawa watu baadaye walienda ikafikia hatua wakafunga ndoa, wakawa mke na mume. Then end of the day tukasikia kwamba mambo yameisha. Bwana, sasa interview ambayo kaifanya bwana Davil, I say hawa watu wanafurahisha. Interview ambayo kaifanya bwana Davil bwana, kaongea vitu vingi sana kuhusiana na mahusiano ambayo yupo sasa hivi na nini. Vitu vingine vimekuwa ni vya ajabu sana kwa sababu watu hawakutarajia kwamba ataweza kuongea hivyo. Hebu msikilize kwanza, msikilize yeye anaongea nini bwana Davil.
Sasa hivi upo kwenye mahusiano baada ya kuachana na Amber Rutty, ama umeamua tu kuishi mwenyewe kwa sababu umeona mahusiano sasa hivi au mapenzi sasa hivi hayana maana kwako?
Binafsi niko kwenye mahusiano lakini sio na binadamu.
Kwa usio na binadamu, yani unamaanisha nini?
Kwa sasa huwa nashiriki sana tendo la ndoa na sabuni tu. Huwa nanunua sabuni, nikijisikia haja naweza kushiriki tendo la ndoa aidha mara labda 3 4, kwa maana ya kwamba wengi wanafahamu kama kupiga nyeto. Ya, ndio kitu ambacho najihusisha nacho sana kwa sasa, kwa sababu mimi siwezi kuwa na mwanamke, I mean siwezi kuingiliana na mwanamke bila kutengeneza naye mahusiano. Ni mtu ambaye nalinda sana wanaume wangu, kwa hiyo siwezi kushiriki tendo la ndoa na mwanamke bila ya kuingia naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo
Bwana, huyo ni Davil, anakuambia yuko kwenye mahusiano lakini sio na binadamu. Hapo ndipo ninapoamini ule msemo ambao kawatumia bwana Stamina kwenye nyimbo yake Asiwaze, kwamba unaweza ukawa kwenye mahusiano lakini usijue yanahusiana na nini. Bwana Davil anakuambia yuko kwenye mahusiano, mahusiano yake sasa hivi ni pale anapojisikia haja anapiga nyeto. Watu wanasema nyeto, puchu. Anatumia sabuni anamaliza haja zake, then maisha mengine yanaendelea na michongo mingine inaendelea kama kawa kama dawa. Bwana, hii ni exclusive Insta Fresh Bills Africa TV. Subscribe hapo chini kwenye YouTube channel yetu. Bwana, huko Instagram ni BillsAfrica_TV. Huyu ni Think Wider 16.116 ndipo anapopatikana huko Instagram. Tuendelee kuwa pamoja, updates ni nyingi sana zitakuwa unazipata kila baada ya muda fulani hapa hapa katika YouTube channel yetu ya Bills Africa TV.
Oh my, oh my.